Taarifa za ndani kabisa zinasema uongozi wa klabu ya Yanga umetuma ofa nono kwa mchezaji wa Simba anayefahamika kama Moses Phiri. Na pia taarifa za ndani kabisa kule ndani ndani zinasema baada ya ofa hiyo kuweza kutumwa ndani ya klabu ya Simba, viongozi wa klabu ya Simba walikubali ombi hilo la Moses Phiri kuvunja mkataba wake ndani ya klabu hiyo. Kwa hivyo uwezekano mkubwa wa Moses Phiri kujiunga na klabu ya Yanga upo na tutegemee hilo hivi karibuni, kwa sababu Moses Phiri hawezi kukataa ofa hiyo, na hatujui kwa nini sababu kubwa iliyomfanya aweze kuvunja mkataba. Kumbuka Moses Phiri aliandika barua ndani ya uongozi wa klabu ya Simba kuweza kuomba mkataba wake uweze kuvunjwa, na hatukujua sababu kubwa iliyosababisha mkataba wake aweze kuzungumzia kwamba mkataba wake uweze kuvunjwa. Kwa hivyo mimi nitaendelea kujuza kuhusiana na mengi, ila timu ambayo Moses Phiri anytime anaweza katua ni ndani ya klabu ya Young Africans, anaweza kutua. Kweli huu ni mwamba jenerali. Mwamba jenerali bana alivyotinga ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League hapo mwanzoni mwa msimu ilikuwa ni hatari, ilikuwa ni mwendo wa saluti hatari sana. Tunamkumbuka alifanya makubwa, hata alikuwa moja kati ya wafungaji bora kabisa pale mwanzoni, japokuwa alipopata matatizo aenda kutibiwa huko, mwisho wa siku kiwango chake kikawa tofauti. Na hii pia ilipelekea baada ya kuletwa kwa Jean Baleke ambaye kidogo alileta competition kwenye namba yake. Tukumbuka Jean Baleke aliletwa dirisha dogo kwa malengo ya kukava nafasi ya Phiri ambaye alikuwa ni majeruhi. Kwa hivyo baada ya Jean Baleke kutua, pia alileta ufalme mwingine ambao ulikuwa ni tofauti kidogo. Kwa hivyo kukaa na ushindani kidogo pale ndani ya klabu ya Simba. Moses Phiri tutegemee kumuona ndani ya klabu ya Yanga anytime. Kikubwa mimi nitaendelea kujuza hapa hapa Jepson Paul TV, kuwa na mimi. Basi asante kuweza kuwa na mimi, endelea kufuatilia hapa hapa ndani ya channel yako pendwa Jepson Paul TV. Endelea kujuza mengi kuhusiana na tetesi za usajili. Kikubwa huu umesha subscribe, halafu then toa comment yako hapo juu ya issue ya Phiri, pia mambo mengine endelea.